Akanijibu, usiku sasa waisha, machweo karibu. Usihuzunike tena, bali ulemee mwendo, hata ushike ufalme kule mwangani juu. Na tena niliuliza, nchi yote ikajibu, sasa mwendo watimika, milele karibu. Usihuzunike tena, ishara kuu zasonga, na viumbe vyangojea sauti ya Bwana. Nikamuuliza shujaa, hivyo kanitia moyo, shikilia mapigano, kitambo yaisha. Usihuzunike tena, kazi ifanywe kwa moyo, tumeahidiwa tunu tuishapo shinda. Sio mbali na nyumbani, ikarata njiani, na tupoza roho nayo yafuta machozi. Usihuzunike tena, kitambo tutakutana, wenye furaha kamili nyumbani mwa Baba.
Tuombe. Mtakatifu, nena nasi. Baba, tupatie ufunuo, Roho Mtakatifu aweze kututafsiria. Sisi ni wenye dhambi tusioelewa, lakini Roho wako Mtakatifu atatufanya kuelewa na tupate nuru kukuhusu Baba, na tuweze kujua hali ya ulimwengu mahali tupo, na ndipo tupate maandalizi yanayostahili. Tubariki jioni ya leo wote ambao tumekuja, na ndipo tuweze kubarikiwa pamoja. Naomba katika jina la Yesu aliye mkombozi wetu, na sisi zote tuseme amen. Wapenzi wa Bwana, haleluya. Leo ningependa niwapeleke haraka haraka na tulianza na Injili ya milele Ufunuo 14 fungu la 6, na kisha tukaona wote ambao wamepokea Injili aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu waliozaliwa sio kwa mapenzi ya mtu au kwa mapenzi ya mwili, bali kwa mapenzi ya Mungu. Akawekwa individual sealing, yani muhuri wa yeye peke yake. Injili ya milele inayoleta wokovu kwa kila aaminie. Halafu baada ya hiyo ndiyo neno la Bwana. Malaika huyo huyo Revelation 14 alionekana na injili ya milele na akaambia watu wote, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa yake ya hukumu imefika.
Na jana tulisoma juu ya hukumu kwamba hukumu imeanza katika nyumba ya Baba, na ikianza kwetu sisi, mwisho wao wasiotii Injili itakuwaje? Ni Petro wa kwanza 4 fungu la 17. Baada ya hukumu, kinachofuata ni mlango wa rehema utafungwa. Na mlango wa rehema unapofungwa, ni ajabu kwamba hata na amri ya Jumapili itakuwa imewekwa, halafu Roho atamwagwa, inaitwa mvua ya masika, halafu hiyo kikuu hiyo nitawaeleza polepole kadiri tunavyoenda. Lakini neno la Bwana linasema kwamba wakati wa hukumu, hukumu hii ikiendelea, jana nikawaambia ni katika wakati wa hukumu, kabla mlango wa rehema haujafungwa, hapa Ibilisi atafanya shughuli nyingi sana kudanganya watu wa Mungu wachanganyikiwe na dunia yote, ili ipatwe kwa saa ya hukumu wapatwe, na ndipo mlango wa rehema ukifungwa watu wengi wafungiwe nje. Tulisoma nanyi quotation hii ambayo ningependa kuirudia, ndipo tukisonga mbele uwe pia umeishika, kwa sababu anasema na anaelezea shetani anaandaa udanganyifu wake ili kwamba katika kampeni yake ya mwisho dhidi ya watu wa Mungu, kwa maana kwa namna ambayo hawawezi kuelewa kuwa ndiye yeye, na hii anafanya chini, inaitwa The Dark Secrets of the New Age. Wale nimeona umeshika kitabu unasoma, ninasoma ukurasa wa 8 kitabu hiki kabla ya kurudi kwa Yesu, page 8. Halafu sasa tunarudi kwa pamoja. Anasema neno hili ni wakati wa hukumu hii, wakati inaendelea, shetani anafanya njama hapa kuhakisha amedanganya, zinaitwa the snares of Satan to God's people. Amewawekea mitego. Anajua kuna hukumu, anajua mlango wa rehema utafungwa, lakini anajua kabla mlango wa rehema hujafungwa, na utafungwa mlango wa rehema kwa walio kanisani kwanza, na ukishafungwa hapo mbele mvua ya masika inamwagwa na pepeto litakuja, ndio shaking hiyo nitakuja kuwaelezea tukifika Alhamisi. Hapa ndiyo shida kubwa ipo. Shetani ameshika ulimwengu, unasikia dunia inawayawaya, dunia inalewalewa, dunia itaanguka wala haitainuka tena. Amefanya mpango, na jana tukasoma nanyi Ufunuo 13, mnyama alionekana akitoka baharini, alikuwa na pembe ngapi? Wale mlikuwepo, kama hukuweko sikiza tu ukiandika. Wale mlikuwepo, alikuwa na pembe ngapi? Alikuwa na vichwa ngapi? Alionekana akitoka wapi? Alikuwa mwili wake kama mwili wa nani? Na miguu yake kama miguu ya nani? Kinywa chake kama kinywa cha nani? Na wakati Yohana alipoangalia akaona mnyama amekalia kiti, alikalia kiti cha nani? Joka akampa huyo mnyama nguvu zake na mamlaka yake na kiti cha enzi. Halafu hiyo ni Ufunuo 13 fungu la kwanza na la pili mpaka la tatu. Fungu la 8 nasema, na watu wote wakao duniani watafanya nini? Watamsujudu. Kila ambaye jina lake alikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo watamsujudu. Hapa ndio tuko, na ndio nilitaka tu hapa niweze kutumia hii ambayo ni mvua ya masika, tuingie hapa kwamba kuna mnyama wa Ufunuo 13 mwenye pembe 10 na tulisoma jana, na ana vichwa 7. Halafu ukisoma Ufunuo hiyo 13 juu ya huyo mnyama, watu wote wakao juu ya nchi watamsujudu, kila ambaye jina lake alikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo. Fungu la 9 inasema, na mtu akiwa na sikio na asikie. Kwa nini inarudiwa na ikaandikwa katika Biblia mtu akiwa na sikio? Maana wengi watasikia na hawataelewa, wengi watasikia na hawatashika. Msomaji wa Biblia tusomee tafadhali Ufunuo 1 fungu la 3, Ufunuo ni 1 nalo fungu ni la 3. Msomaji
Ufunuo 1 aya ya 3, neno linasema, heri asomaye na wao wayasikiayo maneno ya unabii huu na kuyashika yaliyoandikwa humo, kwa maana wakati uko karibu.
nasema, heri asomaye na wao wasikiao maneno ya unabii huu na kuyashika. Maana mambo ni matatu: kuna kusoma kama vile tunavyosoma, na kuna kusikia kama vile mnavyosikia, lakini la muhimu zaidi ni kuyashika. Inasema na kuyashika yaliyoandikwa humo, maana wakati umekaribia. Hiyo ni Ufunuo 13 ambayo ni unabii huu, na ile tumesoma ni Ufunuo 1 fungu nalo ni la 3. Inasema maana wakati umekaribia. Huyo ni Yohana alisema wakati umekaribia. Sasa kuna mwingine amejua wakati umeisha. Yohana alijua wakati umeisha na alienda. Mwingine ambaye anajua wakati umeisha ni nani? Soma 12:12.
Ufunuo 12 aya ya 12, neno la Mungu linasema, kwa hiyo shangilieni enyi mbingu, nanyi mkaao humo. Ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu akiwa na ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache tu.
Kwa hiyo shangilieni enyi mbingu, nanyi mkao humo. Niwauze swali hapa ambao ni swali rahisi, lakini unaweza anguka. Kwa hiyo shangilieni enyi mbingu, nanyi mkao humo. Ni kina nani wanakaa huko? Watu wa upande huu, ni kina nani wanakaa huko? Ni nyinyi. Mungu awabariki. Na watu wa upande huu, kwa hiyo shangilieni enyi mbingu, nanyi mkao humo. Ni kina nani wanakaa huko? Ni nyinyi. Halafu mkashuka mkaja hapa duniani hapa Ukonga. Ndio niliwaambia ni swali rahisi, lakini mtaanguka. Kwa hiyo shangilieni enyi mbingu, nanyi mkao huko. Wale wanakaa huko ni malaika, si nyinyi. Bado hamujaenda hapo, mmejaribu kwenda lakini bado. Mwambie rafiki yako haujaenda. Wapenzi wa Bwana, haleluya. Kwa hiyo shangilieni enyi mbingu, nanyi mkao humo. Ni kina nani wanakaa huko? Ni malaika. Ole wa nchi na bahari, maana ameshuka kwenu akiwa na ghadhabu nyingi, maana anajua ni wakati mchache umebaki. Nani huyo ako na hasira mingi, anajua ni wakati mchache umebaki? Ni nani? Ni Shetani. Nani anayekaa hapa duniani? Ole wa nchi na bahari, si ndio tuko hapa? Na hapa malaika wanaambiwa heri ninyi. Kwa hiyo shangilieni enyi mbingu, nanyi mkao humo, maana ameshuka kutoka kwenu. Malaika shangilieni. Ole wa nchi na bahari, sisi wanadamu ole wetu, maana amekuja, na amekuja na hasira mingi, amekuja na ghadhabu mingi, na amejua ni wakati mchache umebaki. Na wakati amekuja, amekuja na mikakati mikali ya kuhakikisha ametupata. Halafu hapa ndio naona niliwaambia mnyama ako hapo na tena ako na sanamu yake, na tukaongezea, rafiki yangu nipe kitu kingine, na tukaongezea tena mwingine, tukaongezea mwingine ambao ni sanamu ya mnyama, tukaongezea mwingine ambao ni sanamu ya mnyama. Na ndio sasa tunaona kuna mnyama hapa, halafu kuna sanamu, huyu ni mnyama wa pembe 10, kuna sanamu ya mnyama. Halafu hapa tukasoma fungu jana, tulisoma nanyi fungu la 11, tukaona mnyama mwingine wa pembe ngapi? Na kichwa kimoja, na alionekana akitoka nchi kavu. Ndio nikawaambia huyu ni Amerika katika unabii, naye huyu ni Europa katika unabii. The two superpowers zinashikana. Amerika ikisema na wanakubaliana na Europa, hizi nchi zingine zote kama sisi Afrika hatuna kitu. Bora wamesema tunatii.
Na hata tukiwa na uchaguzi kama kwetu Kenya, miezi 6 7 ijayo kutakuwa na uchaguzi, lakini wenyewe wakiwa huko wanasema ni fulani na wanaamua ni fulani, alafu sisi tutapiga foleni ndefu kupiga kura, lakini yule walisema ndio watapita. Wanaambiwa ni fulani, fanyeni juu chini kuona amepita, imeisha. Hata nyinyi mkakaukia hapa mseme kwamba president wetu atakuwa ni Jibora na tuende tupige kura sisi wote, lakini huko alisema hapana, president wenu atakuwa Kituma, na Kituma atakuwa amepata milioni 1 na Jibora atakuwa na milioni 7 na itatangazwa ni Kituma, ile walisema, na hiyo imeisha. Dunia iko na mwenyewe na iko na wenyewe, na nataka niwaambie ni mpango umepanga, na ukijaribu kusema kidogo tu utaona moto. Na uzuri saa ile unafinywa, ufinywa peke yako, raia yote inatoroka. Raia ni wazuri sana, wanakimbia wote, hata wakati wa siasa watakimbia na kuni na mawe, na ukicheza watapigana, watapigwa na tear gas, wapigwa na rungu, watapigwa, watatoroka tena, watapiga kelele siku mbili tu, watachoma tairi. Tairi yenyewe haipigi kura wala haisaidii mtu. Tairi ikichomwa itachomeka, na wenyewe wakipigwa na rungu wanapigwa, lakini yule walisema ndiye atachukua na imeisha. Ni mpango mbaya sana huko duniani. Ndio unasikia Amerika katika unabii inashikana na Europa na imepanga vile dunia hii imepangwa iweze kukaa katika laini. Lakini ajabu ni kwamba mnyama huyo wa pembe mbili, soma hilo fungu la 11 usikie, maana mnyama wa pembe 10 na huyo wa pembe mbili, nataka uone picha mahali wameshikana. Soma huyo wa mnyama wa pili ambaye ako na pembe mbili, hiyo 13 fungu la 11 inasemaje?
Kisha nikaona mnyama mwingine akipanda juu kutoka katika nchi, naye alikuwa na pembe mbili kama mwanakondoo, akanena kama joka.
Ndio nilitaka tu hiyo, akanena kama joka. Yaani Amerika katika unabii, mnyama wa pembe mbili ananena kama joka, wa pembe mbili. Na huyu mnyama mwingine hapa ambaye ni wa pembe 10, tulisoma jana tukaona anakalia kiti cha nani? Ongeeni kwa nguvu, hata wauliza maana hayuko hapa. Mliona amekalia kiti, tulisoma amekalia kiti cha nani? Kwa hivyo kama amekalia kiti cha shetani na huyo anaongea kama shetani, Amerika katika unabii na Europa katika unabii, na wote wanaongea, yule amekalia kiti ya shetani na huyo anaongea kama shetani. Sasa dunia yote imeisha. Shida iko wapi? Hii inayonena kama shetani, hii inanena kama shetani, hii imekalia kiti ya shetani, wametengeneza sanamu. Jana tuliona ni nani anatengeneza sanamu ya mnyama? Mliona ni nani? Wale ambao mnajaribu kukumbuka, mliona ni nani anatengeneza sanamu ya mnyama? Wakao juu ya Halafu Biblia inasema na watu wote wakao juu ya nchi watamsujudu. Watu wote watamsujudu yule mnyama na sanamu yake, watamsujudu. Watu wote watamsujudu, kila ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo. Halafu akasema uharibifu wa kisiasa, uharibifu wa kisiasa unavuruga upendo juu ya haki ya yote yahusio kweli. Na hata katika nchi ya Marekani ambayo ni huru, watawala na wabunge ili kukubalika na hadhira watajiingiza katika takwa la kulilazimisha amri ya Jumapili. Wanalazimisha amri ya Jumapili. Na hii iko katika Great Controversy ukurasa wa 592. Watu wa Mungu wanapaswa kufahamu majira na nyakati. Paulo aliwaambia waamini ya kuwa watu wengi watakuwa wajinga juu ya majira na nyakati na hawatafahamu. Bali ninyi ndugu, Hamuna giza hata siku ile iwapate kama mwivi. Watu wengi wako gizani na watavumaniwa na watakutwa kama vile mwizi ajavyo. Na hivyo ndivyo shetani anataka watu wakae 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 hivi, mipango ikiendelea kupangwa. Halafu akaongeza akasema, watu wa Mungu wanapaswa kufahamu majira na nyakati. Halafu akasema tumepewa vidokezo halisi kuhusiana na mwendelezo wa matukio ya mwisho katika kifungu kifuatacho, na sehemu inaonyesha kuanzishwa kwa mrorongo wa wakati wa amri ya Jumapili, muhuri ya Mungu, pamoja na kufungwa kwa mlango wa rehema katika maoni ya Biblia. Tunaelezewa kwamba ameonyeshwa wazi ya kuwa alama ya mnyama itatengenezwa kabla ya kufungwa kwa mlango wa rehema, kwa maana hiyo ndiyo itakaokuwa jaribu kubwa kwa watu wa Mungu, na ni kwa kupitia hilo jaribu ambalo hatima yao ya milele itaamuliwa. Imenukuliwa kutoka katika kitabu cha Ufunuo 13 fungu la 11 mpaka 17. Kabla mlango wa rehema haujafungwa, amri ya Jumapili itawekwa. Sanamu ya mnyama itawekwa pumzi inene. Soma fungu la 15, hiyo 13 15, Ufunuo 13 15. Soma hapo ndiyo sasa niweze kuelezea, maana inasema inawekwa kabla mlango wa rehema kufungwa.
13:15 inasema, akapewa kutia pumzi katika ile sanamu ya mnyama, ili ile sanamu ya mnyama iongee na kuwafanya hao wote wasioisujudu sanamu ya mnyama wauawe.
Ndiyo, na kuwafanya wote wasiosujudu sanamu ya mnyama wauawe. Ndugu zangu, nataka niwafichulie siri katika kitabu hiki kinaitwa The Dark Secrets of the New Age, siri za giza kabisa za ndani ambao ni za mpangilio mfumo mpya duniani. Wanasema Satan has a plan for one world religion and one world government. Shetani yako na mpango, dunia yote imefungwa matita matita, kuweze kuwa na serikali moja duniani chini ya Umoja wa Mataifa ambao wanajiita the New World Order, mfumo mpya duniani. Na mpangilio ambao umepangwa sasa ni dunia nzima iweze kuwa na dini moja, na ndipo waweze kufaulu. Wanasema mambo haya saba ambayo nataka nikusomee hapa, ambayo wanasema ni lazima na wameanza kuyatekeleza na hakuna njia ya kuruka, ili amri ya Jumapili iweze kufaulu na iweze kuja. Wanasema wote wanaungana pamoja dunia nzima kwa kitu kinaitwa World Pandemic. World Pandemic, yaani pigo kubwa, sio pandemic, pandemic ni pandemic, pigo kubwa ambalo linashika dunia nzima. Hii ambao unakuta ni ya COVID-19, ya corona, ni ya dunia nzima. Hiyo ni ishu moja, dunia imeshikana wote dunia nzima kwa pamoja, na kila nchi lazima ipige magoti na ipige mstari kwamba wanakubali vile inaamuliwa, na huwezi kukataa. Kila mwanadamu hauna njia. Hiyo ni moja. Ya pili, wanasema world, inaitwa World Climate Change, agenda ya World Climate Change. The climate change, wamekuwa mkutano mkubwa juzi, dunia nzima wakakutana, wakaongea juu ya climate change, na wanasema dunia hii haiponi, ili iweze kufika 2050 mpaka kufanywe kitu hapa katikati kabla ya 2030, maana dunia imekuwa gonjwa, na kwa sababu ya climate change inaitwa global warming. Wale niliwauliza juzi kama mlisikia hiyo mkutano, mkasema ndio.
Mmesikia hiyo mkutano ilikuwako? Nauliza, mlisikia huo mkutano? Hata wale hamukusikia, si mulikaa karibu kusikia? Si mulikuwa karibu mungesikia? Hamukusikia, lakini mlikuwa karibu kusikia. Inaitwa the climate change. Na wauliza, mulisikia? Haikufanywa siku moja, ilifanywa mfululizo na ilifanywa ng'ambo, mkutano mkubwa ambao kila nchi iliakilishwa. Halafu juu ya climate change, hata ukigugu kwa simu yako uandike climate change, utaona the agenda 2030, halafu uone agenda number 21, halafu uangalie juu ya climate change, uone vile wameamua. Mambo mengi yamezungumziwa, mpaka vile wamesema resources za dunia hii vile watakavyoziweka kwa pamoja, na hivi karibuni hakutakuwa na mali ya nchi fulani. Wanafanya mpangilio wa ajabu katika climate change. Wakasema nini na mambo ambayo wanapangilia kufanya ambayo kwa hakika yanatekelezwa kwa lazima. Jambo la kwanza walisema the hidden plan ambayo unasikia katika the Dark Secrets of the New Age, wanasema Satan has a plan for one world religion and one world government. Alafu katika one world religion wakasema mpangilio, the New Age leaders know that only if they are able to undermine credibility in the Bible, discredit Jesus Christ, and weaken the example of Christian churches, can they succeed in their ultimate objective. Wanapiga the Crusaders wa New Age, wanapigana zaidi na credibility ya Biblia, mambo ya Biblia na Mungu na nini na mambo ya Ukristo. Hiyo utakuja kuongea baadaye, lakini wanasema kile wanatafuta ni ku control the world population. Number one, dunia iko na 7.8 billion people na dunia haiongezeki, watu wanaongezeka. Hiyo ni issue moja inaowasumbua, kuongezeka kwa watu duniani. Hapo mbele sitaki niwafichulie siri leo ni mpango gani walichukua. Hiyo uelewe, wanajali na wanapigana kutafuta world population. Kwa nini inaongezeka? Number two, control of the world economy, uchumi wa dunia nzima, world economy, uchumi. Na ukiona wameungana wote wafalme wa dunia na wameshikana na wanaongea juu ya uchumi wa dunia, na usisahau 13, 15 na 16 ikisema na watu wote wakao juu ya nchi watamsujudu. 15 akapewa kutia pumzi hiyo sanamu ili inene, na hiyo sanamu yoyote ambaye hata iabudu atauawa. Halafu hutaweza kununua wala kuuza usipokuwa na alama ya mnyama. Na hapa wanasema they control world economy. Wakimalizana na kufunga, uchumi umefungwa, population imefungwa, na sisi tukiwa hapa Ukonga hatuna habari. Ya tatu, control of the world and environment, that is the climate change. Na katika climate change wakasema dunia imekuwa gonjwa kwa sababu ya pollution, hewa inachafuliwa. Wakasema kwa sababu ya industries hewa imechafuliwa. Ili waweze kukomesha hii, wakasema kwa kuanza tu inaitwa first aid kwa dunia, watafute siku moja ambayo viwanda vyote vinafungwa, viwanda vyote vinafungwa, magari yote yanasimama, maana yakisafiri yanatoa moshi na wanaharibu hewa, energy inaisha, na kutokana na hiyo climate inakuwa, hewa inakuwa polluted. Kwa hivyo akasema in a week, one day in a week, siku moja magari isimame, industry zifungwe, kila kitu yote. Na wakapendekeza siku moja ambayo ni ya kusimamisha industry zote na magari, wakapendekeza. Niambieni ni siku gani?
Hata bila kwenda mbali na bila kuambiwa. Yaani wameanzia pande ingine, sisi wa Sabato tumekaa hapa tukiangalia huko Vatican tuone mahali Sandro inaletwa. Ilipita njia ingine huko, imeshikana serikali za dunia na wameunda na wanapanga amri hiyo. Kwa nini? Amerika yenyewe inafanya watu wa dunia kuabudu yule mnyama, na yenyewe inaweka sanamu ya mnyama pumzi ili sanamu inene na watu ambao hawataiabudu wawawe. Hapa na mnyama hana shughuli, yeye sanamu yake iko inafanana, lazima iabudu. Na ndio hiyo unasikia wanapitia climate change, wanapitia world pandemic, na wamesema hii, hata nisipokuambia na mic nikuambie polepole. Ndio sababu niliwaambia wale mnazoea kuja hapa mbele mnaweza sikia, wale wanapenda kukaa nyuma, wewe kaa tu nyuma, utaambiwa na wale wako hapa mbele. Kile ambacho nataka kusema ni kwamba wakapanga, wamepanga, wakasema kama hautatiwa chanjo zote mbili, kama hautakuwa vaccinated, hautasafiri kwa ndege, hautahatarisha waliochanjiwa. Ukiingia tu kwa ndege, kabla hujaingia lazima uulizwe vaccine certificate, na hiyo ni amri dunia nzima. Na akasema ili mimi niwe safe lazima wewe uchanjwe. Kama mimi nimechanjiwa, yani vaccine, kama mimi nimedungwa lazima udungwe. Kama hautadungwa usije kanisa. Kama hautadungwa usiende kwa ndege. Kama hautadungwa usiende kwa hoteli. Na kama udungwi, hata ifike usiku usikodishe room mahali. Na kama hautadungwa usiende mahali watu. Na juzi wamepitisha Amerika, Google wewe mwenyewe Google hiyo vaccine na msikie, mpaka wameenda Supreme Court, court ya Amerika, Supreme ile kubwa, imesema kama hujadungwa jitayarishe kuacha kazi ya serikali kabisa. Na wameenda kotini. Na hata kwetu Kenya imetangazwa kama udungwi government services hutapata, na wakasema hata usafiri kwa matatu na nini, watu wakakasirika, hata wameenda kotini na kugombana. Ni Kenya hiyo tu, ni kutishwa kidogo, tunagongwa hivi na yeye unachemuka, lakini hiyo ndio njia. Nataka niwahakikishie hiyo ndio njia. Hiyo ni moja tu ya kudungwa. Sasa climate change nayo inakuja, inasema dunia nzima ili ianze kupona siku moja isifanywe kazi, hakuna kusafiri, hakuna industries, hakuna factories, na hiyo siku ni Jumapili. Wakati umefinywa hapo, naambiwa hapa, kama hujadungwa usiende hoteli, usiye gari yako usiweke mafuta, usiingie gari ya public. Sasa ukisikia hiyo yote unaamua kama hivi ndivyo mambo imekuwa mbaya, unasema mimi naenda kwetu mlimani Upare, unaenda Upareni, unaenda kujificha huko, lakini utaenda kununua duka ya nani? Nasema na kila mtu hataweza kununua wala kuuza usipokuwa na alama ile ya mnyama. Nataka nikuambie, sisemi hiyo kudungwa hapa climate change ndio alama. Ni mipango imefanywa ambayo ni mipango kambambe ambayo ni lazima itimike. Wakasema number 4, control of the world governments. Serikali za dunia zote ziko kwa mpango, zimeshikwa. Alafu number 5, control of the world resources. Yaani hazina zote ziko duniani, hakuna hazina ya nchi fulani. Ile gold ya Kongo, ile mawe mazuri Tanzania, Tanzanites, ile mafuta nzuri Sudan na wapi, kila kainchi kako na madini ya kwao. Wameamua utajiri wote wa dunia ni wetu sisi wote. Wanaongea juu ya equality. Enda usome juu ya hizo agenda ambayo ni ya 2030, 2030, alafu angalia agenda number 21, ushangae juu ya equality na juu ya world economy, usikie vile wanavyosema kwamba resources zote za dunia ni zetu kwa jumla, na wanaweka amri vile itakavyotumika.
Si kainchi aka kakae na ya kwao na aka kwao, la, mipaka hiyo inaondolewa. Ndio sababu wanasema one world government. Amri ikiwekwa hivi hutapona. Na ukijaribu ukauka tu useme sisi hapa kwetu, mimi hapa kwetu, haitawezekana. Wewe mwenyewe peke yako anakuchukua. Na by the time wamekuchukua, kabla hawajakufikisha mahali umeenda, hautapumua. Hata wanaweza kukuchukua na wasikuue, lakini wakisha kupulizia dawa ama wakudunge, basi wanajua miezi 6 ijayo watu watakuwa wana mpango wa kuzika. Namba 6, one world government, serikali moja ya dunia. Namba 7, one world religion. Namba 8 wanasema the world security, kwa sababu ya terrorist wengi duniani wamesema ni lazima wa deal na world security, ulinzi wa dunia nzima. Na huu ndio mpango unasikia, na watu wote wakao duniani watamsujudu. Watamsujuduje? Amerika ndio inaleta mambo haya, imeshikana na Europe. Wanasema ili terrorists wenyewe waweze kumalizwa, ni lazima nchi zote zitoe the line. Sitaki kuwafichulia wala mnajua Marekani ilipigwa na Osama bin Laden, walipigwa mwaka ule mnajua inaitwa September 11, ambayo ilipigwa and the Twin Towers zikaangushwa. Si mnakumbuka? Si mnakumbuka? Amerika muna habari ilipigwa kwa bomu na Twin Towers zikaanguka, inaitwa September 11. Eh? Si mnaikumbuka hiyo? Baada ya kurudia hivyo mara nyingi kwako, hata kama haukuwa na habari, sasa kaa kana kwamba unakumbuka, hata kama ilipigwa wakati hauko umezaliwa. Sasa saa hii umesikia. Kwa hivyo ukisikia, si mmekumbuka, anasema ndio. Hata kama tukitoka hapa ndio unauliza ilipiganwa lini, maana huna habari, lakini kaa kana kwamba umekumbuka. Na ndio sababu unasikia kama ungejua mpango uliofanywa ndio ipigwe, ndio utashangaa na hii dunia ni mbaya, kwa sababu utauliza Waarabu watatoka huko mbali waje na ndege ziende ziingie mpaka Amerika, ziingie mpaka New York na hazionekani, na zipige Twin Towers iangushwe na watu wauawe na ziende. Hata nyinyi huwezi kuangalia uone si rahisi. Yaani ni kama vile tumekaa hapa ati watu wawili waruke waje hapa waibe hii taa tukiwa hapa, alafu tushangae kwamba walikuja wakaiba. Hata mimi niliona wakichukua taa hii, watu wote mkiwa hapa. Walienda wapi? Walirukia huko na walikimbia. Nyote mlikuwa hapa, ndio. Wanaume mliona, ndio. Mlifanya nini? Nilitaka kuamuka nikaona wamekimbia. Hakuna kitu kama hiyo. Ndege zinakuja yani inaitwa the first world, yani the super power zinakuja na zinapiga Twin Towers, inaangushwa na watu wanakufa na zinaenda. Hiyo si rahisi. Ule mpango ulikuwa hapo, utajua siku ingine, sitaki nikuambie, lakini nataka nikuambie kwamba plan iliyoko na mpangilio uliopo lazima utatimizwa. Halafu wanasema kitu kimoja katika The Dark Secrets of the New Age, wakasema kwa sababu ni lazima amri iwekwe, na amri ya Jumapili inakuja kuwekwa, na itakapowekwa wewe na mimi tutakataa. Tunapokataa sasa, ndio roho ya unabii inatuambia kwa watu wa Mungu. Ndio sababu tunastahili kuwa na revival ili tuwe, ndio niliwaambia juzi, hata katika maombi ya siku 10 hatuwezi kuomba tu siku 10 tumalize kana kwamba tabu imeisha. Mwaka jana ni siku 10, mwaka juzi ni siku 10. Tabu ya mwaka juzi sio tabu ya mwaka jana.
Lile tulipoanza na 10, mwaka jana tungeenda 14, mwaka huu tungeenda 21, mwaka ule mwingine 28, maana tabu zinaongezeka. Huwezi kaa tu siku 10 na si wote wanakuja. Na ni maombi mara ngapi tumepiga magoti, mara ngapi tumesema nini? Unakuta hiyo ni church program, haikuguzi. Taabu imeongezeka, matatizo ni mengi, Ibilisi amepanga. Na ndiyo hapa inasema Ufunuo wa Yohana 18, hatusomi lakini nasoma fungu la kwanza mpaka la 5. Huanzisha ukweli kwamba amri ya Jumapili itakuja kabla ya mvua masika na kilio kikuu kutokea, na sababu kilio kikuu kinatangaza kwamba Babeli imeanguka kabisa, kwa kuwa ndiyo itakayotekeleza alama ya mnyama. Kama tukiviweka vidokezo hivi kwa pamoja, ndipo tutaupata mrorongo wa matukio ya siku za mwisho na yanayofuata. Wale mko nayo, ninasoma katika V8 kabla hujaingia page 1, na ndiyo inaelezea na ikionyesha kwamba kwanza alama ya mnyama, kwanza alama ya mnyama itawekwa, amri ya Jumapili itatekelezwa katika nchi ya Marekani. Jambo hili litafuatana na majanga ya kutisha na hukumu zilizoujia ulimwengu kwa wakati huo. Na hii ni quotation iko katika Great Controversy. Kile anamaanisha hapa ni kwamba sanamu ya mnyama hii ikiwekwa pumzi itanena, na mnyama mwenyewe ni Europa katika unabii. Ndani yake kuna nguvu za kidini, na hapa wataungana na dini. Amerika wataungana na Europa na kuinua nguvu ya kidini ambayo nyote mnaielewa, inaitwa nguvu ya kipapa. Ni nguvu ya kipapa. Inasema shetani anafanya mpangilio mkubwa, na anapofanya mpangilio, na ndipo tunatangaza anguko la Babeli. Halafu inasema na mpaka yake imefikia. Hii iko katika SDA Bible Commentary ukurasa wa 977. Halafu inasema, anasema dhambi za ulimwengu zitapanda na kufika mpaka mbinguni, wakati sheria ya Mungu itakapokanyagwa na kufanywa kuwa si kitu, wakati ambapo Sabato ya Bwana itakapotupwa katika mavumbi na wanadamu kukubali kuipokea. Taasisi ya kipapa, taasisi ya kipapa kupitia mkono hodari unaoshinikiza sheria za nchi, wanadamu watafuata taasisi ya kipapa. Sanamu ya mnyama itanena, na ikinena, Amerika ikiwa imesukuma, basi Wakristo watafanya nini? Wanaojua kweli kama wewe na mimi. Dark Secrets inasema Christians who resist the plan, Wakristo watakaokataa mpango huu, will be dealt with, watashughulikiwa. If necessary, they will be exterminated and the world purified. Ikiwezekana wataondolewa na dunia ioshwe. Alafu anasema the plan has such tremendous consequences for mankind and for Christianity that we cannot neglect to take the stock what is going on before our very eyes. Mpangilio huu umepangwa duniani. Shetani ana mpango kambambe ambayo tulisoma nanyi kwamba amepanga na watu wasijue ni yeye. Mbambe ambayo tulisoma nanyi kwamba amepanga na watu wasijue ni yeye. Wale ambao mlisema mlisikia habari ya climate change, niwaulize, mlipata habari kwamba hata Papa mwenyewe alikuwa huko? Mlipata habari kwamba alikuwa huko kwa huo mkutano? Enda fanya research usikie.
Alikuwa kwa mkutano huo, uulize yeye ni kiongozi wa dini, aliwezaje kwenda? Mambo ya climate change yanahusikaje? Alikuwa huko. Na ni mpangilio ambao unasukumwa kupita huko. Halafu ndio unasikia hapa inasema the plan has tremendous consequences. Yaani ni mpango umepangwa, ukafungwa, yaani mpango kabambe, hawezi kugeuka. Halafu anasema every Christian man, mwanaume Mkristo, and a woman must face up to the harsh reality that there is in fact a new age plan for one world religion and one world government. Nasema kila Mkristo mwanaume, kila Mkristo mama, lazima sasa ukae ujithatiti, ukijua hakuna njia ingine. Inaitwa harsh reality, ni ukweli ambao unauma, ambao ndio huu tunaelekea. Na kwa sababu ya wakati, hapa wamesema mambo 20, mambo 13, lakini nataka kusoma moja na msomaji nao utusomee Ufunuo 16 fungu la 13. Hapa wanasema mambo ambayo inawasaidia kufaulu kwa sanamu ya mnyama na mambo ambao wanaitumia kwa watu kuabudu sanamu ya mnyama. Wanasema hivi: spirit guides demons will help man inaugurate the new age and will pave the way for the Antichrist, the new age man God, to be acclaimed by humanity as the great world teacher. Wanasema spirit guides demons, yaani mapepo, mashetani yatakuwepo kusaidia mpangilio huu na inauguration, shughuli zote za kusimamisha mpinga Kristo. Yaani mpinga Kristo si wanadamu peke yake, hata na mashetani wote wanashughulika. Wale malaika walianguka kutoka mbinguni, one third ya malaika wako duniani na hawauzi mitumba, hautawakuta Kariakoo wakiuza mboga, la, wanashughulika kuhakikisha watu wa Mungu wamekatishwa katika safari ya kwenda mbinguni. Na ndio unaona wakati wamejipanga na mpangilio huu mkali ili watu wa Mungu washikwe, sisi ambao ni watu wa Mungu unatukuta na mambo ya fujo. Unaona mzee Kabadi, yaani unaongea mambo ambao hakuna, yaani fitina, siasa, mdomo mrefu, na tunalemeana sisi kwa sisi. Unashindwa kuimba kwaya, unatoka kwaya, hata ikifika saa ya Pasaka unachukua Biblia unaondoka. Pasaka yenyewe hauli, na wewe ndio umepangiwa mpango kambambe na ibilisi uangamizwe. Yaani tuko katika shida ile mbaya. Watu wa Mungu wamechorewa jinsi watakavyoangamizwa, lakini ubaya wenyewe hawako tayari. Hizo spirit guides, demons zenyewe ambao ni malaika waliotoka mbinguni wanafanya usiku na mchana. Ni kina nani? Yohana aliwaonaje? Soma 16:13.
16 haya 13 Ufunuo wa Yohana inasema, nikaona roho tatu za uchafu zilizofanana na vyura zikitoka katika kinywa cha lile joka na katika kinywa cha yule mnyama na katika kinywa cha yule nabii wa uongo.
Asante. Yohana aliangalia akaona roho tatu za mashetani, roho tatu mfano wa vyura, zinatoka na kuwaendea wafalume wa dunia. Zimetoka kuwaendea wafalume wa dunia, roho za mashetani tatu. Roho moja imetoka katika kinywa cha yule mnyama, ndiyo huyu. Roho moja inatoka katika kinywa cha yule mnyama. Roho ingine inatoka katika kinywa cha nabii wa uongo, na ingine inatoka katika kinywa cha joka. Roho tatu. Unashangaa nabii wa uongo na joka na mnyama, wote watatu, roho za mashetani zinaenda wapi? Katika wafalme wa dunia. Mkutano huo ulisikia wa climate change, viongozi wa nchi walikuwa, Mpangilio unaosikia mfumo mpya wa New World Order, prime ministers, presidents, MDs, CEOs, watu wakubwa wakubwa ndio wanaunda mipangilio ya New World Order. Na yote ndio unasikia Yohana aliona roho tatu mfano wa vyura. Amerika iko hapo, mnyama yuko pale, na nabii wa uongo ambao ni sanamu, ambayo ni sanamu ya mnyama, nayo inanena, na watu wasiosujudu sanamu ya mnyama atauawa. Sasa niambie, hata we niambie, ukiwa mtu tu vile ulivyo mtu mshiriki tu hapo wa Ukonga peke yake, hiyo ni Amerika, hii ni sanamu ya mnyama na huyu ni mnyama, wote wamepanga. Halafu New World Order imepitishwa, halafu unasikia sanamu na Amerika wamepitisha na wamesema usipochajwa hii, usipofanya hii hii na hii ingine, na amri wamesema ni ya Jumapili, ambayo ndio unasikia nasema kwamba tunashika taasisi inaitwa taasisi ya kipapa. Utatorokea wapi? Huko Dar es Salaam utatorokea wapi? Utapanda gari gani? Ukimbie wapi? Ukajifiche wapi? Kama si Yesu peke yake atuokoe. Kama si Yesu peke yake atuokoe. Nataka niwaambie mpango vile umefanywa na vile dunia imefungwa, roho za mashetani unasikia wanasema spirit guides. These are spirit guides ambao ni demons, will help man inaugurate new age and will pave the way for the Antichrist. Wanafungua njia ili huyu mpinga Kristo akalie. Wanafungua njia mpinga Kristo akalie. Ufunuo 17:12 nasema, na wafalume wote wa nchi wana shauri moja, watampa huyo mnyama nguvu zake na mamlaka yake. Hiyo ndio tutasoma kesho, ujue Sunday law ikija inaingiaje. Tutasoma hiyo kesho ili ujue. Lakini nakusihi usiku wa leo, ukienda nyumbani, jaribu kusoma kitabu hiki kwa bidii, hata kama usomi chote, soma kurasa za kwanza 5 peke yake, soma na urudie, utapata picha kidogo ya ile mambo tunajifunza. Maana hiki kingine hutapata. Siwezi kuambia mahali utanunua, maana nilikinunua Amerika, nimetafuta Kenya hakipo, Tanzania ipo, nilikinunua Marekani. Lakini uende usome ka kitabu haka kwa bidii na itakusaidia. Lakini usiku wa leo nataka nikuambie Yesu karibu kurudi. Usiku wa leo nikueleze Yesu karibu kurudi. Mwambie aliye karibu nawe Yesu yuko mlangoni. Muangalie uso wake, mwambie Yesu yuko mlangoni. Na kama kwa kweli wewe unaamini, maana mimi Njuguna nilipoingia katika kanisa hili la Wasabato, nilikuwa katika kanisa la Full Gospel, na niliposikia mambo haya sikujua haya mengine. Nilisikia tu wanyama wanne wa Danieli, na nikasikia Sabato, nikasikia mambo ya Jumapili, halafu kule na ndio nilikuwa kanisa hilo. Basi nikaona nikana kwamba ni manabii wa uongo wamekuja watu wa Jumamosi, lakini sikujua kumbe ilikuwako miaka yote. Iliposomwa nikaingia ndani ya kanisa, nilidhani hatutafika 1980 kabla Yesu hajarudi. Niliogopa kabisa, na nikaingia na nikakaa nikiangalia Yesu anaweza rudi wakati wowote. Lakini baada ya kusoma unabii nimekuwa na uhakika Yesu atakuja na atatupata wengi tukiwa hai. Atatupata wengi tukiwa hai. Na inawezekana atakupata wewe ukiwa hai. Swali ni hili, atakupata ukiwa upande gani? Inamisha kichwa chako, jiombee. Inamisha kichwa chako, jiombee. Inamisha kichwa chako, jiombee. Na baada ya kuomba ndio utasimama. Hata kanisa jirani wameacha ili tuombe.
Kisha maliza kuomba utasimama. Kisha maliza kuomba utasimama mahali ulipo, na ukisha simama utasonga hapa mbele, tutaomba pamoja. Na ukisonga mbele utakuja usimame mbele ya taa. Usinipite Mwokozi, unisikie, unapo wengi
Ina
endelea kuja, endelea kuja, panda hapa juu, endelea kuja, tunataka kufanya maombi.
Panda juu, panda juu, panda juu, usiogope. Wewe tu mfariji, sina
Na mbinguni
mwingine wala duniani kote, Bwana mwingi, ewe Bwana, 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 naomba unisikie unapodhuru wengi, naomba usinipite.
wala duniani, Bwana mwingi, Bwana, naomba usinipite. Tunataka kufanya maombi ya pekee, na tunafanya maombi ya pekee kwa wote ambao mko hapa mbele.
Amen.
Yawezekana ulibatizwa zamani, lakini unaelewa kabisa kabisa, ukipimwa hivi na nuru ya msalaba hivi inaonekana mene mene tekeli na peresi, mambo yako hayako sawa, lakini ungependa kuyaweka sawa mbele za Mungu, maana mambo ambayo yanatendeka duniani sasa hauna njia. Wala ambao ungehitaji kusawazisha njia zako na Mungu na ungependa utayarishwe kubatizwa, utakuja hapa mbele, utasimama hii laini ya mbele tunapoendelea kuimba, ndio tukitoa maombi, tukiombea wengine, ufanyiwe maombi ya pekee. Mimi Njuguna kidogo kidogo, mimi Njuguna sikujui na sijui umefanya nini, lakini wewe unajijua na unajua njia zako.
Sina ya kutegemea,
Usimdanganye Roho wa Mungu. Kuna dhambi ulifanya, dhambi ya siri, na hakuna mtu anaijua isipokuwa Mungu Baba wa mbinguni anaijua. Njoo hapa mbele, Baba anaijua, Yesu anaijua, na wewe unaijua.
sina ya kutegemea
Njoo hapa mbele tuweze kuomba pamoja.
ila wewe tu, uso wako uwe
Uso wako uwe. Kama hujabatizwa, njoo hapa mbele ili tuweze kuombea. Kama uliteresa ukarudi nyuma, nafasi ndiyo hii, njoo hapa mbele, njoo hapa mbele.
kuabudu, ewe Bwana, Bwana,
Kama wewe ni mgeni katika kanisa hili na jioni ya leo, njoo hapa mbele, tunakuombea ili Baba wa mbinguni akupatie nguvu na akupatie uwezo.
unapodhuru wengi,
Asante kwa wale mnaendelea kuja.
usinipite, wewe tu mfariji, sina mbinguni wala duniani kote, Bwana
Kabla hatujaimba fungu hilo la mwisho, ninataka nikueleze, mbingu inakuangalia hivi. Ni wewe umekuwa ukiharibu sabato ya Mungu. Sasa sabato itaharibiwa na dunia nzima na watainua Jumapili. Umekuwa ukiharibu ukiwa kanisani na mbingu inakusoma mene mene tekeli na peresi. Ni wewe umekuwa ukinunua na sabato, ni wewe umekuwa ukienda safari zako na sabato, unaenda kwa harusi kila mahali na sabato. Nafasi ndiyo hii naitoa kwako mara ya mwisho, sitakuita tena. Jina lako liko katika kitabu cha kanisa na inajulikana liko, lakini mbingu jina haliko, kutokana na barabara zako na mienendo yako. Pasta mwenyewe Jimora hata kuuliza ni dhambi gani umefanya. Pasta Njuguna sikuulizi. Njoo hapa, tunaomba kwa ajili yako, na usimudanganye Roho wa Mungu. Dhambi isiyoungamwa itakumaliza. Usifikiri uko sawa. Kipimo na nuru ya msalaba. Fungu la mwisho na ndio la mwisho.
Wewe tu umfariji, sina mbinguni wala duniani kote.
Panga laini, panga laini hapa, panga laini, kuja mbele, kuja mbele, kuja mbele.
Ewe Bwana, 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 naomba unisikie
Songa mbele, songa mbele, songa mbele, songa, songa, songa hapa mbele.
unapodhuru wengine, usinipite. Ewe Bwana, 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 naomba unisikie unapodhuru wengine, usinipite.
Tutamuuliza mtumishi wa Bwana Pastor Jimora, atatuombea, atuweke mkononi mwa Bwana. Tutakapomaliza, ukienda nyumbani, soma kitabu hicho nimekueleza, soma kurasa za kwanza 5 mpaka 8 kabla kesho ndio tukutana, utaelewa tunaenda wapi, kuliko tuwe tunakurudia kukurudisha kukurudia. Usome ni ya Kiswahili utaelewa. Mungu wetu wa mbinguni awabariki.
Vitabu viko pale, shilingi 3,000. Kasome, ni kwa ajili ya afya yako ya kiroho. Bwana asifiwe. Tuombe. Baba mtakatifu unayeketi mahali pa juu mbinguni, dunia inaelekea na inamiminwa kuelekea mwisho, imechoka, inawayawaya kama mlevi, na sisi tuko duniani. Umesema ole wa nchi na bahari, ameshuka kwetu mwenye ghadhabu nyingi, lakini umetujulisha funguo za wokovu. Mungu, ninaomba ubariki kanisa lako, ninaomba utushikilie kwa kuwa umetujulisha habari za siku za mwisho. Ninakuomba Bwana, asipotee hata mmoja. Hata kanisa jirani hapa tumewaombea, nao asipotee hata mmoja, kwa kusikia na kwa kuelewa. Tunaomba neno lako likapenye mahali popote. Bariki muumini mmoja mmoja, bariki mtu mmoja mmoja katika mahitaji yake, ukayajali na kuyajibu. Jioni ya leo Bwana, ukawe majibu katika maswali yetu. Kama ni ugonjwa upone kwa jina la Yesu. Biashara zilizokwama zikafunguliwe. Maisha ambayo hayatakiwi yakaondolewe. Baba, tufungulie new chapter. Tengeneza njia mahali ambapo njia zimejifunga. Umbariki mtumishi wako, mtumie tena kesho kunena mambo ambayo yataokoa nafsi zetu. Bariki kanisa lako, Neema yako iwaangazie wana na binti zako. Kesho ikawe siku tena ya kufunguliwa. Katika jina la Yesu, amina.
Baba uishiye juu mbinguni, pia unapoishi dunia nzima unaishi katika mioyo yetu.
Amina.
Asanti kwa kutufunulia siri hizi. Tusaidie isiwe tu ni kufunuliwa, lakini utusaidie kushika na kutekeleza.
Amina.
Tusaidie kujulisha wenzetu ambao hawana habari.
Amina.
Na jioni ya leo Baba, tukumbuke katika ufalme wa mbinguni.
Amina.
Wote ambao wamejitolea wamesimama hapa mbele, Baba, wakumbuke katika ufalme wa mbinguni.
Amina.
Na zaidi sana wapatie nguvu ya kimwili na ya kiroho.
Amina.
Wote ambao wananuia kutayarishwa kwa kubatizwa, wakionana na mchungaji na wazee, watayarishike na waweze kubatizwa kwa Roho Mtakatifu, ndipo waingiapo kwa maji Yesu ujitukuze.
Amina. Amina.
Dunia inaelekea kuanguka. Yule muovu ametupangia mpango mbaya. Siri zake za giza ambazo ni mbaya, Baba umezijua. Tusaidie, utupatie nguvu, tuungane pamoja, utupatie nuru, utupatie nguvu ya mbingu, tuweze kumtangaza wazi vile alivyo na mipango yake, ili watoto wako sisi wote tuwasaidie kutoroka kutoka Babeli. Na Babeli inapoanguka, Baba, watu wako watoroke kutoka kwa mnyama na sanamu yake. Tubariki jioni ya leo tukienda nyumbani, twaomba katika jina la Yesu aliye mkombozi wetu, na sisi zote tuseme amen.
Wale mliojitoa kwa ajili ya ubatizo, tunaomba mbaki kwa ajili ya kunukuliwa majina yenu.